Kocha mkuu wa timu ya mpira ya miguu ya Manchester City Pep Guardiola amedai kuwa FIFA na UEFA wanaua wachezaji wake. Meneja huyo amesema FIFA na UEFA wamewapangia mechi mfululizo katika mashindano mbalimbali, yani ligi kuu Uingereza, UEFA na FA Cup katika kipindi kifupi, ambapo inafanya wachezaji wake kwa kwenye wakati mgumu na kumfanya kubadili kikosi kila mara karibu mara 6 kwenye mechi za hivi karibuni. Pep amedai wachezaji wake ni wanadamu na sio mashine, na ameweza kusema kuwa najua baadhi ya wachezaji wanachukizwa na hili na wengine wanapenda kucheza kila siku, lakini hili haliwezekani. Kwenye mashindano yote tunacheza bila mashabiki, lakini sawa, wanaweza kucheza, wana uwezo huo, lakini wanahitaji pia kupumzika. Kisha akaendelea, FIFA na UEFA wanaua wachezaji wangu kwa sababu hili limezidi, hatujaa hata na wiki moja kupumzika tangu tumeanza, hakuna. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kukabiliana hili, sio kimwili bali kiakili. Hawawezi kuwa tayari kushindana kwenye game na kushinda. Haiwezekani. Nabadili wachezaji kwa sababu mimi ni genius ndio, lakini ikitokea nimepoteza mchezo afu nikabadili tena kikosi, nauliza mbona unafanya hivyo, lakini hawajui. Tarehe 3 ya mwezi huu walicheza na Leicester City na kushinda goli 2. Leo kwenye michuano ya UEFA watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani kukibonya na Borussia Dortmund. Kisha siku ya Jumamosi ya wiki hii tarehe 10 watakutana na Leeds United kwenye ligi, na siku ya Jumatano watakuwa away kwenye michuano ya UEFA kurudia na Dortmund. Alafu kwenye wiki hiyo siku ya Jumamosi tarehe 17 watakutana na Chelsea kwenye nusu finali ya kombe la FA, na tarehe 21 narudi kwenye ligi kukutana na Aston Villa. Licha ya kufanya vizuri, lakini mchizi anadai kuelemewa.